Mafunzo haya ni kuongeza uelewa kwenye masuala ya uandishi wa habari za malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ECD, ambayo ni program mama ya kitaifa inayotekelezwa kwa ushirikiano na serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii na taasisi nyingine kama wadau wengine kama Children in Crossfire, TECDEN, UTPC, na kwa mkoa wa Pwani hapa wako Anjita kama local organization. Kwa hiyo nia hasa ni kuhakikisha kwamba tunaongeza wigo wa waandishi wa habari kuelewa kuhusu uandishi wa habari za malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto. Tunaamini wapo vinara, wamefanya kazi kubwa Tanzania nzima, wako 26, wameandika stori nyingi sana, zimeleta matokeo na mabadiliko na watu wameanza kuelewa kuhusu ECD, lakini tukaona haitoshi. Ipo nguvu kwa waandishi wa habari waliobaki ambao kama hivi tulivyoanza na Pwani, tunaamini kwa maazimio ambayo tumekubaliana hapa kuendelea kuandika stori hizi kwa kipindi cha miezi 3 na kufuatilia matokeo ya stori ambazo zitakuwa zimetoka hapa, itatupa mwanga zaidi wa kuweza kujua umuhimu wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kwa watoto wa taifa la kesho, kwa sababu bila kuwa na taifa lenye watu wanaofikiri vizuri kwenye makuzi ya watoto waliokamilifu kuanzia akili, afya na kufikiri, hatuwezi kuwa na taifa ambalo linapata solution. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kutengeneza taifa bora la kesho, na waandishi wa habari kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba kila jamii, kila mwananchi kwenye ngazi ya kata anafahamu zile dimension tano za ECD, kwa maana mtoto anapozaliwa mpaka kufikia miaka 8, basi swala lake la afya, elimu yake ya awali, ulinzi na usalama, lishe, vitu vinazingatiwa kwa ubora na kwa usawa kuhakikisha kwamba mtoto huyu anakuwa na tunaweza kupata viongozi wa kiserikali ambao wanaweza wakafanya maamuzi kwa usahihi kabisa.
Tuunde kesho iliyo bora kwa watoto. Mafunzo ni mbegu, tukiipanda vema mavuno ni maendeleo. Kwa pamoja tuna nguvu ya kumlinda mtoto, kwani mtoto ni hazina ya taifa. Tuwajibike kumlinda kupitia kalamu zetu na taaluma zetu. Habari njema ni ile inayomlinda mtoto. Tutumie kalamu zetu na taaluma zetu kumlinda mtoto. Tunaporudi kwenye vyombo vya habari, basi tuweze kumsemea mtoto na kumlinda mtoto katika maadili yaliyo mema.
Kwa jina naitwa Sanjito Msafiri, ni mwandishi wa habari wa kampuni ya Mwananchi kutoka mkoa wa Pwani. Nashukuru kwa kupata mafunzo ya leo hii na imani yataniongezea wigo wa kuripoti habari zinazohusiana na watoto. Tumepata mbinu nyingi sana na maarifa mengi ya kutosha. Mara baada ya kutoka hapa tuseme kuwa kama ni jembe tumepata, kwa hiyo tunaingia shambani.
Waandishi wa habari kwamba tujitahidi sana kuwaelimisha wananchi, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinahusu malezi ya watoto, jamii kama jamii hawaelewi. Kwa mfano, utakuta kuna wamama wajawazito labda wanapoenda kwenye zahanati zetu, kuna dawa huwa wanapewa wakati kile kipindi cha mama yuko mjamzito, lakini utakuta kuna wamama wengine wanakwambia mimi hizo dawa situmii, nikitumia sijui natapika, kwa hiyo anaziacha. Hawaelewi ule umuhimu wa zile dawa.